Maanake nimefikishiwa taarifa hizi mimi kama mwenyekiti, lakini bado kwa sababu mashehe mbalimbali hawajafika, kwa hiyo nikawapa wazo wahadhiri wangu waliokuwa hapa wachache kwamba saa hizi tuende kwa hoja, yani kwa maswali na majibu.
Eh?
Aidha watakapokuwa wamefika, nafikiri si muda mrefu watakuwa wameingia, basi tutaingia katika, tutaangalia na muda ukituruhusu, basi tutaingia katika yale mliokuwa mmeongea na miongoni mwa wahadhiri wangu.
Hapa hii hapa ya kuvua, hii hapa ya sawa nani hiki hapa unakiweka hiki hapa,
La, tutaangalia muda hauruhusu, basi jambo hili tutalipanga mapema kabisa siku ya inshallah. Na leo na mpya kidogo au yale yale ya zamani.
Leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya mjadala, lakini unasema mashekhe bado hawajafika na umeturuhusu tuulize maswali.
Na kweli wameniletea hapa hoja.
Sawa, basi mimi nauliza swali ili tuwasubiri au mashekhe.
Naam. Naam.
Sawa, nimekusikia umesema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wa mwisho na hakuna mtume yote atakayekuja baada yake.
Naam.
Qur'ani tukufu, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Imran aya 180 kwamba katika kutofautisha Waislamu wema na waovu atamchagua mtume ambaye atamfunulia mambo ya ghaibu.
Naam. Naam.
Aya inasema hivi, audhu billahi minash shaitani rajim, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaib walakin Allaha yajtabi min rusulihi man yasha.
unaweza kurekodi eh? Unavuta namna hii hapo, unaacha namna hii.
Tafsiri yake, Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo
Naam. Naam.
mpaka amepambanua wema kati ya waovu.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu si mwenye kukufunulieni mambo ya ghaibu, lakini atamchagua katika mitume wake amtakaye. Sira ameitumia hapa ni ya mudhari, atamchagua.
Naam.
Sasa Mungu anasema atachagua mitume.
Naam.
Ndugu yangu, umesema Muhammad ni wa mwisho, hakuna mtume yote atakayechaguliwa baadaye. Sasa ningeomba uwaweke watu sawa, utuweke sisi sawa, sababu tumekuja kujifunza, si kubishana wala kushikanana. Vikao vya Kiislamu tunatakiwa tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa nataka utoe maelezo haya aya hii. Mungu anasema atachagua mitume.
Umeishia hapo?
Hilo ndio swali nataka jibu lake.
Naam, naam. Nafikiri miongoni mwao. Sasa kitaalamu ilivyo ni kwamba aya aliyoitoa inawezekana ni kweli ipo katika Qur'ani au inawezekana kwenye Qur'ani haipo. Ndio maana tunakuja na Qur'ani tuziangalize hizi aya na Qur'ani ilivyo. Mimi nataka kwanza, kabla sijampandisha mhadhiri, nataka nimweleweshe na wale ndugu zake waliokuja nao hapa. Kuna Qur'ani ilivyo inaweza ikazungumza maneno, ina maana ikawa Allah anaweza akawa anawahadithia, ananukuu maneno ya zamani. Hiyo ndio Qur'ani, yaani Qur'ani ilivyo kwamba inaweza ikahadithia maneno ya zamani. Wakati wa Nabii Nuhu wakaelekezwa kwamba baada ya Nabii Nuhu akaja nabii mwingine. Qur'ani ilivyo kwamba inawezekana zikasimuliwa habari za nabii kama vile Nabii Musa. Aya nyingi zimepita hivyo, ina maana Mungu anasimulia habari za Nabii Musa wakati mwingine. Sasa wakati anaweza akakumbusha kile kisa cha Nabii Musa kumwambia Nabii Muhammad, basi ndugu zetu wanaweza wakawa labda wanajua hii ndiyo labda imekuja maalum wakati wa Muhammad, alafu anaambiwa baada ya Muhammad anakuja mtume mwingine.
Endelea kurekodi.
Hivi vitu vitatu kwanza nataka watu wawekwe sawa na waweze kuelewa. Na uzuri kwa sababu hapa wahadhiri wapo, na uzuri kwa sababu hapa vitabu vipo. Tunaangalia aya aliyoitoa, tutamwambia arudie, ataje sura ya ngapi na aya ngapi. Sisi tuna uwezo wa kuangalia mbele ama nyuma. Ina maana utapoacha mtu akianza aya ya 53, pengine tukio zima la aya ile inaweza kaa kwenye 54 au kwenye 52 ndio inaanza. Kwa hiyo ndio utajua kwamba hapa je, maneno haya yanakusudiwa vipi? Hiyo ndio Qur'ani. Ndio maana Allah akasema dhalika alkitaba la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum. Yaani haina shaka. Kwa hiyo ukiongea jambo Ni la kweli, na kama tutakuwa tunaangalia vizuri inshallah. Hapa ninaye Osmani, director Osmani Kadogo. Nafikiri swali la ndugu yetu umelielewa vizuri, umeona bana. Kwa hiyo inshallah mimi nitakwenda kule kusoma, kwa sababu hata yule msemaji wetu hajafika inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislam, takbir, takbir. Kama alivyozungumza Ustaz Nasoro hapa, tupo sahihi kabisa katika kile tunachokihitaji, na kwa kuwa swali la ndugu yetu pale Bwana Kaluta limelenga kwamba kutokana na maelezo yaliyotolewa, ambapo maelezo hayo yameambatana na ushahidi kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, yani Qur'ani, kwamba utume umeishia kwa Muhammad. Sasa ndugu yetu hapa akatuuliza na akasema kwamba ushahidi wake unapatikana vipi wakati Mungu huchagua mitume? Sasa labda kitu kimoja, yaani huyo Ustaz Nasoro, Bwana Kaluta na ndugu zetu mliofika pale, tusikilizane vizuri ili tuweze kujua kumnukuu mtu alivyosema. Huyo shekhe aliyofika hapo alichozungumza amewawakilisha Waislamu dunia nzima, na iko alichosema ndivyo ukweli ulivyo, lakini kusema kwake hivyo au kusema kwetu hivyo kumetokana na kwamba hatujaona Mungu katika Qur'ani alipoeleza kuwa baada ya Muhammad kuletwa basi akamleta mtume mwingine, na baada ya kumleta mtume huyo mwingine akamteremsha malaika Jibril, na baada ya malaika Jibril akaleta wahi kwa mtume huyo. Qur'ani 3 aya 53. Ndio maana huyo Nasoro kasema hivyo kwa kuzingatia tu aya hiyo, kabla hatujaangalia hiyo sura ya Imrani uliyotoa wewe kuangalia nini tafsiri ya Mwenyezi Mungu. 3 Qur'ani aya ya 53. Hebu Ustaz Nasoro soma kwanza hiyo aya ili tuangalie sababu ya Waislamu kueleza kuwa utume unaishia kwa Muhammad ni kwa kuwa hawajamuona mtume mwingine. Labda sasa nyinyi mliofika ndio mna uwezo kutuonesha kuwa kuna mtume mwingine aliyeletwa na Mungu baada ya Muhammad na akaleteremshwa Jibril akaleta wahi kwa huyo mtume, aya kutoka kwenye Qur'ani. Qur'ani 53:3.
Mimi sijaelewa. Shehe aliongea mkubwa sana mpaka maiki ilikuwa haiongei. Wewe Sheikh Koba usifanye kama muone Kaluta. Inasema baada ya billahi minash shaitani rajim 353 wale wanaosikiliza
Inasemaje? Ndio 53:3.
53:3. Oh, sawa sawa. 53:3 kitabu cha Qur'ani kisichokuwa na shaka.
Ndio. Yaani hiyo ndio maana Waislamu wanasema Muhammad ni mtume wa mwisho, kwa sababu hawajapata aya katika Qur'ani kwamba kuna mtume mwingine ambaye kaja baada yake yeye Muhammad, na Mungu akamleta Jibril ili apeleke wahi. 53:3.
Kabla sijasoma mimi nilikuwa namuomba Koba aje asome, manake mimi sizioni kabisa. Haya, 353 inasema
53:3.
inasema mwalimu, kitabu kisichokuwa na shaka inasema wala inasema wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake
Ndio. Kwanza Muhammad asemi kwa matamanio ya nafsi yake. Ndio.
kwa Mola wake.
Unapogeuza usizime, sababu ukizima unakata maneno.
Unaona ndugu zetu mliofika, Bwana Kaluta na wengine mliokuja hapa, Waislamu tunapoeleza kuwa Muhammad ndiyo mtume wa mwisho, Mungu anasema kwa aya anayosema Muhammad isipokuwa ni ufunuo aliyofunuliwa kwake kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Unataka maneno yote nani.
Na ufunuo huo ukisoma Qur'ani 2:97, ukisoma na hiyo aya nayo kaupata wapi ufunuo huo?
Watu malizi ya tano nasema amemfundisha malaika, amemfundisha malaika, amemfundisha malaika mwenye nguvu sana.
Maliza kidogo. Ndio. Rudia tena. Ndio. Ndio. Inatosha. Kwa hivyo kumbe Muhammad kafundishwa yeye na malaika mwenye nguvu sana, yaani sio mwingine bali Jibril.
Kitabu kama hivi unapeleka haraka sana, usipoona utakuwa na vitu hivi, una zoom
Sasa ndio tunataka kujua. Ndio maana huyu Nasoro akasema utume unaishia kwa Muhammad, kwa sababu tumeangalia kuwa Muhammad kateremshiwa ufunuo na Jibril kutoka kwa Mungu.
unazunguka unapeleka haraka.
Sasa hatujapata sisi kwamba kuna mtume mwingine au mwingine amekuja na Mungu akamleta Jibril akamfunulia. Sasa swali linakuja, Kwa kuwa tumesema Muhammad ndio mtume wa mwisho na hatujamwona mtume aliyeletewa wahi kutoka kwa Jibril. Nyinyi ndugu zetu mliokuja Kadiani, Bwana Kaluta na jopo lako zima, ndio Waislamu wanataka ushahidi. Wapi kipengele katika Qur'ani ambayo ndio mwongozo kwa Waislamu? Mungu kamleta mtume na akamteremsha Jibril ili apeleke ufunuo kwa huyo mtume. Mpe kwanza kidogo,
Anayo.
Asante sana ustadhi wangu. Nadhani tulikuja hapa kwa minajili ya kufanya mnakasha. Hilo swali unaloniuliza ni la mnakasha. Umesema hamko tayari kwa mnakasha kwa sababu mashehe wenu hajaja.
samahani kidogo.
Ngoja kwanza, mashehe wenu hajaja, ndio mkasema tunakupeni muulize swali.
Haya,
Sasa mimi nimeuliza swali, nataka jibu lake. Hiyo aya uitoe aya. Aya Mungu anasema atachagua mtume. Hiyo aya unaoleta anasema malaika Jibril alimpelekea Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatukatai hiyo aya. Mungu anasema atachagua mtume, wewe unasema Mungu hatochagua mtume. Sasa nahitaji maelezo haya kuhusu mnakasha.
samahani kidogo.
Ukitaka mimi nikueleze wapi mtu haya atakuja kwenye mnakasha au mjadala, kwa sababu hapo umenipa mimi nafasi ya kuuliza swala.
Asante, asante,
Mjadala una masharti yake.
asante,
Mimi kama nina dakika 30 na wewe ukiwa upate 30, alafu 25, 25, 20, 20, hiyo ndio taratibu ya mnakasha.
asante, asante,
Sasa hilo swali unaloniuliza mimi, kwa kuwa hatuko katika mnakasha, mimi nataka tu nijibu swali hili, aya hii.
asante. Ndio.
Unasema hakuna mtume baada ya Muhammad. Mungu anasema atachagua mtume katika kuwapambanua Waislamu wema na waovu.
Dar es Salaam Morogoro, ndoke Morogoro ama
Ndio nataka utoe maelezo haya Waislamu wajue hiyo aya inasema nini.
Very good. Swali lake ni zuri.
eh?
Waislamu takbir. Swali ni zuri, na labda katika swali lako ambalo unauliza, turudi tena katika maelezo. Unatakiwa umnukuu mtu vizuri, ndugu yangu. Shekhe pale hajasema Mungu hana uwezo kuchagua mtume, lakini tunapozungumza dhamira lazima tuelewe tunazungumza kitu present continuous tense, kwa maana wakati unaoendelea. Tunazungumza kitu past tense, kwa maana wakati uliopita. Tunazungumza jambo wakati future tense ujao. Lazima tujue dhamira ya mambo. Sasa basi, swali tulilokuuliza haina maana kwamba tumetoka katika jawabu.
Hivi rekodi hivyo endelea.
Soma sasa sura ya 3 aya 180 aliyotoa yeye, Sura Al-Imran, alafu tuangalie hiyo aya imeshuka katika Madina, imeshuka Maka, na baada ya kugundua tuangalie, je, Mungu uwezo wa kuchagua hana? Mungu kuchagua mitume anao, ndio maana akamchagua Muhammadi, lakini hajamchagua mwingine. Yaani sisi tukatae kwamba Mungu kuchagua mtume katika watu uwezekano alikuwa nao, lakini alikomea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo swala la kuchagua lipo, lakini hajamchagua mtume mwingine. Sasa wewe basi, ili tujue kwamba kamchagua mwingine, ni wapi Mungu kamchagua mtume mwingine, na baada ya kumchagua akamleta malaika Jibril ili apeleke wahi kwa huyo mtume, ili yale atakayoyasema ijulikane ni ufunuo kutoka kwa Mungu. Lakini kweli Mungu kamchagua Muhammad peke yake. Sasa nyinyi mliosema kuna mwingine kachaguliwa na kaletewa wahi na Jibril, aya gani katika Qur'ani?
Asante sana. Hii aya inasema hivi. Aya hii kwanza imeteremka kwa Mtume Muhammad. Nisikilize muhadhiri wangu ili ulielewe swali langu.
Naam, nakusikiliza.
Mtume Muhammad wakati aya hii inateremka alikuwa tayari kishachaguliwa kuwa mtume.
Haya.
Mchukue mzee Kaluta.
Haya. Haya, sasa Kaluta shika hivi kidogo, maana hapa ipo kama vile unavyoona pale, yani ndio sehemu ya kuchukulia pale mawasiliano. Wewe unabaki uangalie maka ukiswali. Wewe unajua sasa.
Asante ustadhi, ningeomba ujaribu kulielewa swali langu.
Haya.
Wakati aya hii inateremka, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kishachaguliwa kuwa mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichaguliwa kuwa mtume tangu pale Iqra, aya pale alishachaguliwa kuwa mtume. Sasa hii aya inasema hivi, baada ya kuchaguliwa kuwa mtume ndio akapatikana waaminio waliomwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mungu anasema haimpasi Mwenyezi Mungu kuacha waaminio Katika hali mlionayo hii ni muhasiri. Habari wanaoelezwa wale watu walikuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka apambanue wema kati ya waovu. Atapambanua namna gani? Ndio anasema yajitabii. Hii pia ni fi'il mudhari, atachagua. Yajitabii ni fi'il mudhari. Fi'il mudhari imeshika hali zama mbili, hal na mustakbal. Hal yani wakati wa sasa, mustakbal wakati ujao. Kwa hiyo wakati wa sasa haiwezi kutimia pale, kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati aya hii inateremka, hakuna mtume aliyekuwa amechaguliwa. Kwa hiyo umeobakia hapa ni mustakbal, wakati ujao. Sasa swali linakuja, hii aya imeteremka kwa mtume, inawaambia katika kupambanua wale waliomwamini mtume, Mwenyezi Mungu atachagua, sio alichagua. Kama ingekuwa inamhusu Muhammad ingesema alichagua, kwa sababu wakati hii aya inateremka Muhammad alikuwa ameshachaguliwa. Hii aya imetumia sira ya mudhari ya wakati ujao. Sasa ndio nataka kusema kwamba huyu haiwezekani mtume huyu kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mtume atakayekuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio Mungu anatueleza hapa katika Qur'ani. Wewe unasema hakuna atakayekuja, sio nataka maelezo aya hii.
Asante, asante, asante. Waislamu takbir, bado takbir. Kwanza shekhe wangu nikuite shekhe, sijui wadhifa wako, lakini nakupa huo kwa muda. Tukimaliza hapa sikuiti tena shekhe. Tunamalizia kwenye eneo kwanza moja. Kwanza, si ajabu Mungu kutumia dhamiri kuzungumzia kitu cha future kitakachokuja akakizungumzia leo. Usimfundishe Mungu. Qur'ani 21:23 Mungu anaweza akasema hivyo. Soma hiyo aya kwanza.
Haya, 21 23
Tutakupa aya ambayo Mungu anaelezea. Nitakupa aya sasa hivi ambayo Mungu anaelezea kitu kitakachokuja, namna kitakavyokuwa. Ipo aya hiyo. Yaani Mungu hiyo present, usipate tabu. Mungu kusema kuchagua mitume, hiyo ni haki yake. Hata kama alipoeleza kwamba atachagua, usidhani kwamba baada ya Muhammad. Aya hii iko katika dhamiri kabla ya Muhammad na wakati wake. Nitakupa aya alafu utaniambia, je, na hii dhamiri kiama kilikuja lini? Mungu akasimulia 21:23 Qur'ani. Tusimfundishe Mungu kazi yake.
inasema
Mungu kazi yake ataitwa Mungu kama wanavyosema wewe wasiokuwa Waislamu.
kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, lakini katika ile aya aliyotoa hata hivyo haijasema atachagua.
Kazi ya Mungu hiyo sasa. Ndio nakuja nitampa aya,
Hii aya inasema huchagua, huchagua, sio ata.
sio zikaja kwenye nahau.
Wewe Kaluta bwana, vipi?
Sasa kwenye tusome huko,
Sasa sasa nao ndio zimetoka hapa mimi nikaziruhusu kula kwa makadiani.
ndio tutakuja huko huko.
Inasema hii
Ndio 21:23 Qur'ani, wapi unaenda?
21 23 mwalimu. Sawa sawa, inasema naona Shekhe Adamu kashaingia hapo, alhamdulillah, anataka kumlamba Kaluta.
Ndio ndio
Inasema haulizwi Mwenyezi Mungu anayoyafanya,
ndio. Kwanza Mungu hana sifa ya kuulizwa, lakini
kwani yote ni ya haki.
anachokifanya Mungu ni cha haki. Mungu anaweza akatumia dhamiri katika kuongea vile anavyopenda yeye mwenyewe, ambapo tutajua hiyo aya huchagua, je, inamaanisha wakati uliopita au ujao, kabla ya Ustazi Adamu hajaja. Endelea.
Lakini
Lakini sisi, mimi na wewe, tutaulizwa.
wao viumbe kina Kaluta wataulizwa.
Ndio aya, soma aya yake sasa aliyotoa, alafu tumpe aya. Mungu anazungumza kijacho kwa wakati uliopo. Soma aya aliyotoa ya Al-Imran
Haya, naisoma sasa. Wale wanaoandika 379 inasema 179 inasema haiwi kwa Mwenyezi Mungu
179. Ndio unaona, Mungu kwa kuwa haulizwi, Qur'ani inasema haiwi kwa huyo Mwenyezi Mungu ambaye haulizwi, lakini wanadamu wataulizwa. Haiwi kwake Mwenyezi Mungu. Ndio
kuwaacha Waislamu katika hali mliyo nayo.
haya, swali linakuja, Waislamu katika zama za Musa walikuwa hawapo? Waislamu katika zama za Daudi walikuwa hawapo? Waislamu katika zama za Yakubu walikuwa hawapo? Waislamu walikuwepo tokea miaka ya nyuma. Labda Kaluta atuambia kipindi cha Musa Waislamu hawapo. Mungu anaongelea jambo haiwi. Rudia tena.
Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwaacha Waislamu katika hali mliyo nayo
Ndio unaona, haiwi kwa Mungu kuwaacha Waislamu katika hali waliokuwa nayo. Sio Waislamu zama za Muhammad tu, hizo zama zilizopita pia. Endelea.
mpaka apambanue wabaya katika wema,
Ina maana Mungu atapambanua wabaya katika wema, hata katika zama za Musa. Labda atatuambia katika zama za Musa kulikuwa hakuna Waislamu. Endelea.
wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu
Ndio.
Bali Mwenyezi Mungu,
Lakini Mwenyezi Mungu juu ya Waislamu sasa, bali Mwenyezi Mungu,
bali Mwenyezi Mungu huchagua katika mitume.
unaona hii aya ni present continuous tense iliyozungumzia past tense kwamba haii kwa Mwenyezi Mungu kuacha Waislamu hivi hivi. Aya hii imeshuka lakini ikizungumzia dhamira kwa Waislamu katika miaka yote iliyokuwepo hata kabla ya Muhammad. Sasa huyu ustadhi hapa ndugu yetu akasema hii aya inamaanisha utachagua, yani wakati wa baadaye, baada ya mtume kupewa utume. Sisi tunamwelekeza kwamba Qur'ani haijaja kwa mtindo huo. Mtindo wa Qur'ani inaweza ikaja future ikamaanisha sasa hivi. Tano Qur'ani 116. Je, Qur'ani inaweza kusema kitu kijacho kwa wakati uliopo na ili kisimuliwe kijacho? Tano Qur'ani 116, alafu linganisha na hiyo aya.
Aya 516. Mimi nikawaambia Waislamu kama tupigia simu kina Kaluta wako pale Mwembe Sogo, tulikuwa tuko Kenya, kwa maana tulikuwa tupatikane. Ukipiga simu utasikia Richard sie ndio moto Richard, ndio moto Richard, yani wala hapatikani. Lakini
Tano Qur'ani 116. Angalia dhamira ya Mwenyezi Mungu atakavyosema sasa.
tusharudi 116.
Sikiliza hiyo aya, Mungu anazungumza future lakini kwa present. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu. Wala usio na shaka akasema eti uchagua kwa maana baadaye. Hiyo ni present past tense. Mungu anatumia ndio.
Inasema bwana, audhu billahi minash shaitani rajim.
Ndio.
Nakumbukeni Mwenyezi Mungu atakaposema,
Unaona Mungu atasema, atasemaje?
ewe Isa bin Maryam,
Mungu atasema ewe Isa bin Maryam. Haya maneno hayajasema sasa hivi.
ewe Isa bin Maryam,
Mungu atasema ndio.
wewe uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu kuwa waungu
Sasa hiki kiama kitafika tayari, lakini Mungu ananukuu maneno atakayosema nani? Isa kwa wakati ujao. Endelea.
badala ya Mwenyezi Mungu.
Ndio
Asema Nabii Isa,
atasema sasa, asema Nabii Isa,
wewe umetakasika na kuwa na mshirika,
aha, umetakasika wala una mshirika.
hainijuzii mimi kusema ambayo si haki yangu kuyasema, kwa kuwa ni ya uongo.
Ndio inatosha. Kwa hiyo hapa hii ni future, lakini Mungu ananukuu maelezo ambayo yatakayosemwa na Nabii Isa. Sasa kwa hiyo kwa kauli hii aya iliyozungumzwa kule imesema huchagua, lakini sio kwa maana atachagua. Wewe umesema neno atachagua. Sasa sisi tumeuliza kisomi hapa, hatujaona huyo aliyechaguliwa. Sasa ni kiasi cha kumtaja, kama yupo mnamtambua ni nani kachaguliwa, na baada ya kuchaguliwa kwa mtume Mungu ampeleke malaika Jibril kupeleka wahai ili tuoneshe kwamba huyu ni mtume. Aya gani kachaguliwa? Wakati wa Ustaz Adamu anaomba nafasi kuzungumza ndugu yetu, mpe maiki.
Mimi kule nikiambiwa mpe ndo nakupa. Sasa nataka nimpe kabla wewe hujaniambia. Sasa umesema nimpe maiki au ni mwazime alafu arudishe?
Nani kachaguliwa? Mpe maiki sasa.
Haya,
Na wapi kapewa wahai?
Nadhani tunapokuwa katika mada kama hizi, muhadhir, sitaraji kwamba umlete huyu aje amedhibiti maiki, wewe uendelee kusema masaa na masaa na masaa, alafu aye ndio ana hiari. Hawa watu wamekusanyika hapa wanataka kusikia rai za pande zote mbili.
kweli kweli.
Sasa usenani hii usiminyane tafadhali. Mimi nimechokieleza, hizi aya umezoeleza hapa, kwa mfano huu mfano wa Isa bin Maryam umeutoa, ndio mfano ambao nimeukueleza uko pale pale. Mwenyezi Mungu anasema atasema, atakaposema ewe Isa bin Maryam. Sasa huwezi kusema kwa sababu atasema hii ameshasema, yaani kiama kimeshakuja na ameshasema. Hapana, hii bado hajasema. Vivyo hivyo kule Mwenyezi Mungu anaposema kuchagua, neno limetumika la Kiarabu ni yajtabi. Yajtabi kwa Kiarabu tafsiri yake imekusanya zama mbili, za sasa na za wakati ujao. Sasa anachagua, yajtabi pia atachagua. Kwa hiyo anaposema yajtabi anachagua na atachagua. Na kusema kwamba hii ni habari waliambiwa watu wa Nabii Musa, hii habari, hii sentensi iko katika sura ya mukhatib. Mukhatib maana yake mtu ambaye unaongea naye wewe yuko mbele yako, ndio maana kuna antum. Mwenyezi Mungu si mwenye kuacha waaminio katika hali mlionayo. Sasa mlionayo Ni watu walioko mbele yako, waliokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ingekuwa habari ya watu walio nyuma, ingetumika sigha waliokuwa nayo, isingesema mliokuwa nayo, bali waliokuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu akutumia, haimpasi Mwenyezi Mungu kuwaacha waaminio katika hali waliokuwa nayo. Anasema katika hali mliokuwa nayo, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum. Hii antum, hali mliokuwa nayo, inaonyesha kwamba hawa si Waislamu Nabii Musa wala wako kabla, bali ni wale Waislamu waliokuwa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao walikuwa wanaongea nao kwamba haimpasi Mwenyezi Mungu kuwaacheni waaminio katika hali mlionayo mpaka apambanue wema kati ya mwovu.
Sawa
Atapambanua namna gani? Yajtabi. Sasa yajtabi, aidha anachagua, ndio tafsiri yake, au atachagua. Kwa hiyo unaposema kwamba huchagua, neno huchagua la Kiswahili halijitoshelezi kama lilivyo la Kiarabu. Unaposema Mwenyezi Mungu huchagua, mradi wake ni kwamba anayo desturi ya kuchagua. Kama alichagua, anachagua na atachagua. Sasa katika Kiarabu hapa huwezi ukaweka maana ya wakati uliopita. Kwa hiyo haingii Waislamu wa Isa, hawaingii Waislamu wa Musa wala mitume.
sawa
Hapa Waislamu wanaoelezwa hapa ni wale waliokuwepo mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watakayesoma Qur'ani mpaka siku ya Kiyama.
sawa.
Kwa hiyo sasa swali langu ni kwamba Mungu anaposema atachagua miongoni mwa Waislamu waliokuwepo na wale watakaokuja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utasema aje kwamba Mungu hatochagua mtume?
Nasemaje? Yaani tulichosema maiki baki nayo. Tulichosema sisi ni kwamba unajua kuna vitu vingine vinahitaji tuumize akili yetu, tutoe maandiko. Kuna vitu vingine reality vipo na vinaonekana. Mimi siwezi kukuuliza swali eti aya gani hiyo amplifier, nitakuwa sina maarifa. Sisi tunachojadili ni kitu ambacho kipo. Kwa mtazamo huo, ina maana wewe na jopo zima la makadiani kama duniani au Morogoro mnaamini kuwa Mungu huendelea kuchagua utume. Kama mna itikadi ya kuamini Mungu huendelea kuchagua utume, sisi sasa kama wahadhiri na Waislamu ndio tunataka sasa ushahidi huyo mtume aliyechaguliwa, ambaye huyo mtume kupitia yeye, nisikilize, Mungu anasema sharti Jibril alimteremsha kwa Muhammad akapeleka wahi. Ndio tunawauliza ni wapi Mungu sasa kamchagua mtume mwingine zaidi ya Muhammad ili mtuelimishe sisi, na baada ya kumchagua mtume huyo akampeleka malaika Jibril kumpa wahi. Qur'ani hiyo hapo, yuko wapi na aya gani? Tupe hiyo aya aliyechaguliwa na kapelekewa wahi na Jibril. Qur'ani sio hapo, kwani iko wapi?
Asante sana.
Haya,
Kabla hatujaenda kwa mtume aliyechaguliwa, huyo atakuja kwenye mada. Mimi nimeuliza swali na nikaonyesha aya, Mungu anasema atachagua, wewe unasema hatochagua. Ndio nataka ujibu hapa, ila kumbe amechaguliwa wapi? Kwanza tunatazama Qur'an. Qur'an inasema mitume watapatikana baada ya Muhammad au hawapatikani?
Qur'ani twende taratibu taratibu sana kidogo, nimekuelewa kidogo.
Kama subiri kidogo, kama Qur'ani inasema Mungu anasema atachagua, wewe utasemaje atachagua?
Kuna jambo sasa, kuna jambo katika lugha ya Kiswahili, Mungu atachagua watu kuwa mitume au atachagua mitume?
Ndio aya inatakiwa uifafanue. Mwenyezi Mungu anasema walakinna Allah yajtabi min rusulihi man yasha, atachagua kati ya mitume wake amtakaye,
Tafsiri yake very good. Kwa hiyo katika mitume ndio Mungu atafanyaje?
atachagua.
Kwa hiyo katika wale mitume Mungu atachagua, ndio maana mitume iliyotajwa ipo, mpe huyo sasa. Mitume yenyewe itakachaguliwa hiyo, mpe muda, Mungu anachagua hiyo hapo.
Ngoja kwanza, sababu Mungu anasema atachagua, yaani unasema wale mitume waliokwisha pita wakafa, ndio Mungu atachagua.
Mpe huyo sasa, si Qurani ipo, sio atakutumia akili. Uislamu kunja ngumi, kunja ngumi, kohoa kidogo, takbir.
Allahu akbar.
Unaona, kumbe hata lugha ya Kiswahili hapa haijaeleweka. Mungu huchagua, yaani huchagua katika mitume, tayari washakuwa mitume, sio huchagua watu kuwa mitume. Kuna vitu viwili tofauti. Mungu huchagua katika mitume. Sasa ndio tuambie wapi aya Mungu anasema Mirza Ghulam ni mtume katika Qurani na kateremshiwa wahi 17:55 Qurani. Mimi nifikiri uchagua watu katika mitume, uchagua katika mitume.
17:55 inasema
Sasa Mirza naye mtume, si ndio toe aya ili tujue kachaguliwa. Mungu anachagua katika mitume.
na ndio hivyo rekodi 17:55 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na Mola wako anawajua sana wote waliomo katika mbingu na ardhi,
Unaona Mungu kawaida yake anawajua waliomo mbinguni na ardhini, ndio, lakini bila wasiwasi.
na kwa hakika tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengi
Mungu kawaida yake aliwafadhilisha manabii na mitume mbalimbali kwa wengine, ndio.
na kwa amali zao zilizo bora zaidi kuliko za wenzi.
Kuna wengine amali zao bora kuliko wengine. Atatueleza kwamba huyo mtume aliyechaguliwa kwao ana amali gani bora kuliko mwingine. Endelea.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi. Kwa hiyo Mungu kawaida yake ndio hiyo, huchagua katika mitume kweli. Kamchagua Daudi kampa Zaburi, kamchagua Muhammad kampa Qur'ani, kamchagua Isa au Yesu kampa Injili. Huchagua katika mitume, hajasema huchagua katika watu. 3 Qur'ani 179. Rudia tena. Shekhe hata Kiswahili, shekhe wangu bwana, shekhe wangu hata Kiswahili kweli jamani, ina utata gani?
379 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuacha Waislamu katika hali mlionayo mpaka apambanue wabaya katika wema, wala haiwi kwa Mwenyezi Mungu kukujulisheni mambo ya ghaibu, bali Mwenyezi Mungu huchagua, bali Mwenyezi Mungu huchagua katika mitume wake.
Ndio. Ndio. Takbir! Kumbe Mwenyezi Mungu huchagua katika mitume wake. Ina maana mitume iliyokuwa kwake ndio anafanya nini? Anachagua. Sasa mitume ya Mungu hatujui, Waislamu hatujui mitume ya Mungu. Daudi mtume wa Mungu, Isihaka mtume wa Mungu, Ibrahim. Sasa ndio tunauliza swali la msingi, ustaz, uchagua katika mitume wapi aya mtume kachaguliwa wa kwenu nyinyi, ili tujue katika jopo la wale waliochaguliwa na Mungu na yeye yumo, na hiyo aya utakayotupa Mungu amteremshe Jibril apeleke wahai kwa huyo mtume, ili tujue sawa na wenzake. Mpe bai.
Nashukuru sana. Kwanza kabla sijajibu swali, nataka tuweke wazi. Mimi mmenikaribisha hapa niulize maswali. Nilikuja hapa kwa ajili ya mjadala, mkasema mashehe wetu hawapo. Kwa hiyo wewe uliza maswali, wewe ninayeuliza maswali ni mimi. Mjadala, kama unataka mjadala, kuna taratibu za mjadala. Wewe unakuwa na wakati dakika 20, na wala huyu hatakiwi kuwekwa hapa, kwa sababu mimi nitakuwa na time yangu. Tupo katika hapa, hatupo katika mjadala, tupo katika swali.
Nimekuelewa, nitakuelewa.
Sasa swali langu, umesema kwamba umetoa mfano wa Daudi. Sasa swali mimi nauliza hapa katika sura Al-Imran aya 180, Mwenyezi Mungu katumia akachagua. Daudi ni mtume aliyechaguliwa. Aya haikusema walakinna Allaha ijtaba, alichagua. Anasema yajtabi, atachagua. Huko nataka kuelekesha watu ni kwingine. Daudi na mitume wote kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama wangekuwa wanaelezwa, aya isingesema yajtabi, aya ingesema ijtaba, alichagua. Lakini hii aya unayosoma ya 380, Mwenyezi Mungu anasema walakinna Allaha yajtabi, atachagua, sio alichagua. Mbali imejulika katika mitume wake,
Atachagua katika nani? Ustaz, twende taratibu, twende taratibu basi, taratibu, hatubishani, sisi ni Waislamu, sawa? Kama kweli wewe ni Muislamu, kuwa mtulivu na mimi nitakuwa mtulivu. Kumbe aya inasema Mwenyezi Mungu atachagua katika nani?
mitume wake,
Unaposikia katika matumizi ya lugha ya Kiswahili ni nini?
katika mitume wake, yani kuna watu ambao wamewaandaa watakuwa mitume.
Nisikilize, hakuna hiyo tafsiri ni ya kwako. Twende taratibu.
Tafsiri kwangu
Uchagua, naomba nisikilize. Uchagua, angesema uchagua katika watu ili baadaye wale watu wawe mitume, tafsiri ingekuwa hapo. Lakini Mungu uchagua katika nani?
mitume,
Ina maana mitume wako ndio Mungu ufanyaje?
mitume wanachaguliwa, hawachaguliwi katika watu. Mitume hawachaguliwi katika watu.
Mpe huyo sasa Qur'ani kajibu.
Ngoja kwanza, mitume wanachaguliwa kutokana na watu.
Si Qur'ani kajibu mimi sasa.
Huyo Daudi uliomnukuu hapa, hawa kina Musa ulionukuu hapa, wote walikuwa watu kabla hawajapata daraja ya unabii.
Yaani hiyo haipingiki. Ni kweli kwamba Daudi
Na sunna ya kusema kwamba atachagua mitume ni kwa sunna ile ile, sababu Mungu anasema walan tajida lisunnati llahi tabdila, hautakuta sunna Mwenyezi Mungu ikibadilika. Hawa kina Daudi wote wanaosema wameshakufa na hawatarudi hapa duniani, wanatakaje Mwenyezi Mungu awachague kutoka katika watu?
yaani tulichosema ustadhi ni hiki, nisikilize. Tulichosema Hatukatai kwamba manabii wote hawa ni wanadamu, mitume yote hatukatai, lakini dhamira hiyo aya kilichokusudiwa kama tafsiri, Mungu huchagua katika mitume, bimaana mbona Kiswahili kiko wazi? Angesema huchagua katika watu, bimaana na wewe kesho ungetangaza utume Morogoro. Lakini kwa msingi huo Kaluta, tunapata shaka kwako, kuna uwezekano wiki ijayo ukatangaza wewe utume, kwa sababu umetafsiri kuwa Mungu anaendelea kuchagua. Ina maana hujaishia kwa Mirza Ghulam. Sasa basi, kama unasema hivyo, Qurani 4:163, sikiliza Mungu anamwambia nini Muhammad.
463 Alkarimu inasema baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tumekuletea wahai kama tulivyowapelekea Nuhu na manabii wengine baada yake, na kama tulivyopelekea Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakubu na kizazi chake, na kama tulivyowapelekea Isa na Ayubu.
Ndio. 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 Nenda 164 sasa, hapo hapo 364.
Inasema na tuliwapelekea wahai 364.
364. Hiyo tano piga na 364 nyingine hiyo.
364 bwana, namaliza au sio? 364 inasema Rahmani Rahim, hakika Mwenyezi Mungu amewafanyia hisani kubwa Waislamu
Ndio. Ndio. Unaona Mungu hapa anaeleza ametufanyia hisani kubwa Waislamu, ndio.
alivyowaletea mtume miongoni mwao
Unaona hii aya iko seti, Mungu kamleta mtume miongoni mwetu sisi, ndio.
anayewasomea aya zake,
Yaani huyu ni mwanadamu, mtume miongoni mwetu sisi, aha,
anawatakasa na kuwafundisha kitabu na hikma.
na kutufundisha kitabu na hekima, na bila shaka.
Na bila shaka kabla ya hapo walikuwa katika upotevu uliodhani.
Sasa huu ni mfano tu nilikuwa nataka nitoe. Kwa hiyo Mungu hapa akasema Muhammad kwa umbile letu, ndio maana Mungu kamfanya kuwa mtume. Lakini kule uchagua katika mitume, ni maana tayari mitume ipo, Mungu ndio anachagua. Sasa wewe ukasema, labda tuweke sasa kabla hajakupa mic, ukasema kuna debate, ukasema jamani, mimi nimekuja hapa kuuliza na mmesema mashehe akifika kutakuwa na mjadala rasmi hapa. Sisi hatujakataa mjadala kwa sababu Uislamu uko kwenye haki, na ili kujua kwamba Uislamu una haki ndio maana ushindi unapatikana hapa. Kila mmoja anajua tunachosema ni nini. Lakini raha ya mjadala, hata ili swali uliouliza ili lipatikane jawabu, sharti swali liwepo pia kisomi. Sasa unapotaka uulize wewe tunakujibu, tunazalisha swali ili tupate kuelimishana, ukawa unakataa, hii itakuwa ni nidhamu ya kutoelewana. Aya inasema uchagua katika mitume. Mbona swali jepesi? Hebu tuambie, mbona mnamficha ficha huyo mtume? Huyo sasa mtume ambaye nyinyi mnaona ameshachaguliwa na Mungu kampeleka Jibril kupeleka wahi kwa mtume huyo, jina lake anaitwa nani na aya gani katika Qur'ani? Mungu kamleta mtume huyo na akamteremshia wahi. Mpe maiki, jibu swali. Mbona unakuwa unamweka huyo mtume pembeni wakati kumbe unaye, ili tumjue tuweze kuogelea naye hapa.
Mada ya leo ambayo nataka kuuliza ni utume kuendelea baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nimejenga swali langu kwenye aya ya Mwenyezi Mungu. Umetoa aya ambapo Mwenyezi Mungu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Sigha imetumika hapa ni ya wakati uliopita, kwa sababu aya hii inateremka. Ilipoteremka Mtume Muhammad alikuwa ashachaguliwa kwa mtume. Ndio maana Mwenyezi Mungu katumia sigha ya wakati uliopita pale katika sura ya 3 aya 180 ambayo nataka kuinasibisha na hii 365 haikubaliki, kwa sababu kule Mungu katumia sigha ya wakati ujao. Huwezi ukafananisha kama hapo unataka kumsema ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu aya hii lakad manna Allahu ala almu'minina ilipokuwa inateremka Muhammad alikuwa kishachaguliwa kuwa mtume, lakini aya hii haitumii manna. Manna ni fi'il madhi, kitendo cha wakati uliopita. Huku katika yaji tabiri fi'il mudhari, mudhari aidha hal au mustakbil, hakuna wakati uliopita. Ndio pale nikakwambia kama hii unataka kuinasibisha kwa mitume waliopita, aya ingesema walakinna Allah ijtaba, lakini Mwenyezi Mungu alichagua kati ya mitume wake amtakaye. Aya isemi hivyo, aya inasema atamchagua. Hawa wakina Ibrahimu, wakina Daudi umewataja hawa walishachaguliwa wakati aya hii inateremka, lakini aya inasema atamchagua. Wewe unataka mimi nieleze mtume gani alionania kabla hujaibabadua hii mtume atakayekuja tutaeleza, lakini tunatakiwa tuone na debate Maalum.
Osafi. Tusikilizane kidogo.
Na debate mradi wake ni kwamba tuliokuja tulipokatana na yule mwenzenu ambaye simuoni hapa jana, tulikubaliana kabisa kwamba na wewe tukubaliana kwamba tuwe na muda maalum, lakini mwenyewe uliniambia kwamba hapa mimi niulize tu swali.
Ndio, tusikilizane kidogo, tusikilizane sasa. Ustazi. Haya, tusikilizane kidogo.
Sasa swali nilitaka jibu la hili aya.
Shekhe, naomba tusikilizane. Unajua debate sisi tumezoea, tuna experience nayo na tunaweza tukafanya debate, lakini Qur'ani ikabaki itself kujitetea, kwa sababu sisi tunaweza tukazungumza, lakini Qur'ani iko straight. Na hapa kisome tunachojadili ni kwamba swali ulilouliza, hata kwenye debate tutaongea. Debate hatuwezi kuwa kimya, tutaongea kama hivi. Utapatikana muda wa maswali, utapewa, utazungumza na sisi tutaongea. Lakini kwenye aya hii watu wanataka kujifunza, kwa sababu aya nishukuru mimi ndio namkaanga wewe, mbona hivyo ndugu yangu? Mimi ndio naongea vizuri na ndugu yangu. Sasa tunataka sisi aya uchagua, wasiwasi unakuja hapo, uchagua katika mitume. Wewe unasema uchagua katika watu, hiki ni Kiswahili. Sasa labda utupe aya nyingine, wapi Mungu uchagua katika watu kuwa mitume? Lakini uchagua katika mitume ni kweli, nisikize kwanza kidogo sasa. Hii ni kweli, tunakubali uchagua katika mitume, na hii ya kwanza. La pili ni kwamba baada ya kugundua kwamba aya inasema uchagua katika mitume, sisi tukawa tunaridhiana na wewe, hatuleti ubishi, tunakubaliana sasa na wewe. Haya, mmesema huyo Mungu uchagua katika mitume, Waislamu tunakubali. Waislamu tunafanyaje jamani? Tunakubaliana na yeye kwa maelezo hayo. Sawa, Mungu huchagua katika nini? Mitume. Yaani tafsiri na dhana yetu ni kwamba utume unaendelea, si ndio maana? Haya, tukubaliane sasa ili kuondoa ubishi. Kwa kuwa tunakubaliana huo utume unaendelea kwa maelezo haya, atutajie huyo mtume aliyekuja baada ya Muhammad. Sisi akili yetu tushaelewa kwamba utume umeishia kwa nani? Kwa Muhammad. Sasa nyinyi mliotuambia kwamba kumbe unaendelea, tunashukuru mmetupa aya hiyo na mkaitafsiri hivyo. Sasa tunakubaliana na nyinyi. Aya huyo mtume aliyekuja baada ya Muhammad, aya gani kwenye Qur'ani Mungu anasema Muhammad baada yake kaja mtume, na huyo mtume aliyekuja kateremshiwa Jibril kama Muhammad alivyoteremshiwa? Jibu swali. Tumekubali aya gani na kateremshiwa lini na Jibril?
Asante sana, umeuliza swali la muhimu sana. Unasema kwamba wapi, kabla ile swali la mwisho uliuliza hapa mwanzo kwamba wapi imetajwa kwamba Mwenyezi Mungu anachagua mitume katika watu. Sura Al-A'raf aya 36, Mwenyezi Mungu anaeleza mitume huwa anawatoa katika nani? Anasema ya bani Adam, enyi wanadamu, imma yatiyannakum rusulun minkum, watakapo
Kwa hiyo katika Kiswahili lazima tuelewe. Mimi nilichosema Mungu anachagua mwanadamu kuwa mtume, lakini swali la msingi sio hilo. Nisikize swali langu la msingi. Tumekubaliana na nyinyi asilimia zote. Jamani, asilimia ngapi Waislamu? Zote, kwamba mmekuja mmetupa faida, alhamdulillah, tena mashallah, mmetueleza kumbe utume unaendelea. Sasa kwa kuwa unaendelea, ndiyo mtueleze utaratibu na protokoli za mtume. Mungu anamleta mtume kupitia Jibrili, anapeleka wahi. Mtutajie huyo mtume aliyekuja baada ya Muhammad ni nani na aya gani Mungu kamleta Jibrili ili apeleke wahi kwa huyo mtume kwenye Qur'ani.
Nimeshakuelewa,
Ayajibu swali, ajibu swali.
umesikia, nimeshakuelewa. Alafu mimi nimekuja hapa kuuliza swali, nimekula uliza. Mwenyezi Mungu hachagui mitume kinyume na sunna yake. Kisha sema walan tajida lisunnati llahi tabdila, hautakuta sunna Mwenyezi Mungu ikibadilika. Mwenyezi Mungu anatuambia atachagua katika mitume wake amtakaye. Katika aya nyingine anafafanua, anasema atachagua mitume kutoka miongoni mwetu wanadamu. Sura Al-Araf aya 36, Mwenyezi Mungu anafafanua atachagua mitume kutoka miongoni mwetu. Imma yatiyannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayati, bila shaka watakufikieni mitume. Mungu anasema watafika mitume, Sheikh wetu anasema hawafiki mitume. Mungu anasema katika hii sura Al-Araf aya 36, imma yatiyannakum rusulun minkum, bila shaka watakufikieni mitume, watakufikieni. Hii sio sigha ya wakati uliopita, ni wakati ujao. Imeteremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inaanzia na harfu nidaa, ya bani Adam, enyi wanadamu. Ni wanadamu gani hao waliokufa kabla Muhammad? Hapana.
Wale wanadamu waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale watakaokuja mpaka siku ya Kiyama ambao Qur'ani inasoma, wanaambiwa kwamba imma yatijannakum rusulun minkum yakusuna alaikum ayat, watakapokufikia watakapo sio walipokufikia.
Shekhe,
Mungu anasema katika aya nyingine kwamba
nipe na mimi muda kidogo niongee kidogo. Samahani. Shekhe, tunakuja vizuri. Waislamu takbir. Hebu kila Muislamu akunje ngumi tumtukuze Allah kwanza. Maana mimi naona raha kabisa tunakwenda vizuri na shekhe na anajifunza vitu vingi. Tikisa mkono kidogo. Takbir. Takbir. Raha kabisa. Yaani huko nagawa tena. Waislamu nilisema 90%, naongeza 100%. 100% tunakubaliana na shekhe wetu. Kama kaja hapa katupa faida 100 nzima. Muba Qurani 18:110 nakupa asilimia hiyo. Swali langu sio hilo, swali jepesi tu. Sisi tutakubaliana na nyinyi. Kumbe utume mnatueleza kwa mujibu wa hiyo aya mlivyotafsiri unaendelea. Ndio mlitakiwa mtuambie mtume mwenyewe jina lake ni hili, na Mungu alimtuma Jibril kupeleka utume kwa huyo mtume 18:110 Qurani.
18:110 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Hiyo hapo nitatoka hapo.
Utoke uende wapi? Na msingi ndio umesimama hapo hapo.
18:110 Qurani.
Inasema Qur'ani, waambie,
Mungu anamwambia Muhammad, waambie wewe Muhammad.
bila shaka mimi ni binadamu kama ninyi,
Mungu anamwambia Muhammad kwamba atuambie yeye Muhammad ni binadamu kama sisi tu, lakini
isipokuwa nimeletewa wahi tu, ndio tofauti yangu.
kumbe tofauti yetu sisi na Muhammad ni kuletewa wahi.
Ninaletewa wahi ya kwamba Mungu wenu ni Mungu mmoja.
Ndio. Subiri, kumbe tofauti ya sisi na Muhammad ni wahi, na uwahi Mungu alimpa Jibril malaika wake ampeleke nani? Muhammad. Sasa basi, swali la msingi tumekubali osas, mbona tuelewani? Mimi nishakubali yaani kabisa. Kumbe huo unaendelea kwa mujibu wa maelezo hayo, ndio huo unaendelea. Ni nani mtume aliyechaguliwa? Ninyi mmemtaja jina hapa. Kwa mujibu wa Qurani, Mungu anamteremsha Jibril kupeleka utume kwa huyo mtume mwingine. Mpe maiki, jibu swali.
Asante sana Ustadhi. Tunaongelea hapa mada ya kuendelea utume. Hii mada ya kuendelea, hiyo mada unayotaka wewe ni ya mbele yake. Kwanza nikuambie, nihakikishie kama unakubali utume unaendelea, baada ya hapo sasa ndio tutakuja mtume huyo aliyekuja ni nani?
Takbir! Waislamu takbir! Sikiliza kidogo sasa.
Ngoja kwanza, ngoja sijamaliza.
Hatubishani. Haya, maliza, maliza.
Sasa usiingize ushabiki na kuhamasisha watu kwenye ushabiki. Mwanzoni kabisa wakati nimekuja nilikuambia sisi ni Waislamu, tunafuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hazina ushabiki. Walakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hakuna katika sunna yote mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahamasisha watu waingie ngumi watoe shinyegere.
Ndio nasema hivi, Kaluta, Kaluta, Kaluta.
Mimi ninachosema kwamba tuko katika mada, tulikuja kwanza, tulikuja hapa kwa nia ya kufanya mjadala na tukakubaliana mashua na masharti ya mjadala.
Bwana Kaluta. Asante, asante. Haya, ongea. Ndio huo mjadala wenyewe sasa.
Masharti ya mjadala, kama unakubali ni mjadala, tupange wakati. Sio mimi naongea unaanza kutafsiri, hii sio mjadala.
Sio leo. Anisikilize kidogo basi.
Mjadala kwamba kama mimi nitakuwa dakika 10 zikisha wewe uchukue, sio unaniingilia kama hivyo, alafu unamweka mtu huyu akaninyang'anya maji.
Ustadhi, shekhe, shekhe, Muba, nisikilize bwana Kaluta. Nakupa utaongea lisaa zima. Nisikilize kidogo kijana wako. Unajua, nisikilize bwana Kaluta, samahani, samahani sana. Unajua sisi tunavyosema huyu kasema yeye ni Muislamu na hatutaki tuitilafiane kwa kuwa ni Waislamu. Jamani, Muislamu anachukia takbiri. Muislamu wa wapi? Takbiri maana yake tunamtukuza nani? Waislamu wangapi wanasema takbiri kumtukuza Mungu? Mkono juu. Unaona, yeye hataki kuonyesha mkono. Sasa unatutia shaka bwana Kaluta akituambia wewe ni Muislamu na sisi tunasoma takbira tunamtukuza Mungu mkubwa, eti unachukia. Sasa hii sio sifa ya Muislamu. Muislamu 8:2 Qurani. Mungu achukue maiki. Mpe maiki 8:2 Qurani, sifa ya Muislamu. Kwanza tunaweka sawa mazingira. 8:2 Qurani. Wewe Muislamu unakataa kutukuza Mungu.
Hata kama Muislamu kunyosha mkono nayo haramu.
Yaani Muislamu eti kutukuza Mungu anakataa. Darasa la
Wewe utuingize mkenge hata kidogo. Nafikiri Qur'ani inasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, hakika wanaoamini kweli
inasemaje? Ndio. Mungu anasema wanaoamini kweli.
ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu.
Sasa huyo ana hofu kweli bwana Kaluta. Yaani tunapiga takbira, yeye nyoyo yake imetulia.
Anaona tunaita ushabiki. Hapa sio ushabiki. Takbira katika mkutano wa dini lazima tunamtukuza Mwenyezi Mungu Allah Rabbil Izza. Hii ndio wajibu wetu Waislamu. Sasa kama Muislamu akitukuza Mungu, wewe furahia. Takbiru, takbiru! Namna hiyo ndio tunataka Bwana Kaluta. Swali la msingi sasa, swali la msingi tunagawa, tumekupa 100% kwamba kumbe utume unaendelea. Sasa anatuambia kwanza tukiri unaendelea, yaani sisi tuamini unaendelea wakati hujatuonyesha huyo mtume mwenyewe. Wewe kama yuko Morogoro, mshike mkono mlete hapa huyo mtume. Kama hayupo, aya gani katika Qur'ani Mungu analeta wahai kwa Jibril kupeleka kwa mtume huyo na jina lake? Qur'ani mpe maji.
Asante sana. Shekhe wangu ameshindwa kwanza kunijibu hii aya. Aya Mungu anasema atachagua mitume, ile akaikwepa kwepa. Aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema imma yatiyannakum rusulun minkum, Mwenyezi Mungu anasema bila shaka watakufieni mitume kutoka miongoni mwenu. Hiyo pia. Sasa nataka niongelee mtume gani amekuja. Sasa hii ni mada mpya. Kama ni mada mpya, ninaomba muda wa kuiongelea hii mada, maana tutaingia kwenye mjadala.
Aya sawa, nakupa saa nzima. Sasa msikize basi, nakupa saa nzima, mimi naingia ndani, wewe baki hapo hapo, sawa? Kwa sababu itakuwa baraka nzuri na mvua inakuja, najua utapata vitu vizito. Wewe tulia hapo hapo kwanza, lakini nakupa muda ili mradi tu ujibu swali. Aya kwenye Qur'ani, Mungu anamleta Jibril apeleke wahi kwa mtume. Wewe endelea, mimi najificha mvua kidogo.
Haya, asante. Umeonekana Uislamu wako uko namna gani? Unamwacha mgeni umemwalika kwenye mvua, wewe unaenda kujificha ndani kuwa na mvua.
Haya, mwenyeji mimi hapa, mwenyeji yule wote mgeni, yule wote ni mgeni.
Sasa kama huyu bwana anarudi, tutaondoka, maana hii ni fujo. Mimi nimepewa saa nzima,
Muba mwachie, Muba mwachie.
mimi nimepewa saa nzima. Sasa huyu kama hataki na nchi tuondoke. Nimeshapewa saa nzima, kila mtu kasikia. Huyu anataka maiki ya nini?
Yaani anachongelea kwamba kuhusu mvua.
Hekima kusema uongo, hekima kusema uongo, hekima kusema uongo. Mimi nimepewa muda, wewe mvua unaogopa nini? Mimi mbona siogopi mvua? Basi umefunika wewe, sio nani pale pale. Eh bwana, mimi nimepewa saa nzima, niongee au nusu au nusu.
Endelea sasa mwenyekiti Buba. Wewe Buba, mwache endelee. Pale tumefunika na mabati pale, mwache endelee.
Mwache kwanza atoke hapa.
Mwache.
Mimi angalia, acha.
Haya, mwache.
Huyu kwanza analeta fujo hapa. Meza yake ile huko anakuja na kunyang'anya. Sio maana ya debate. Debate ni kwamba mtu anapoongea au
Haya, na wewe mzee mwenye nini, kaa chini kama alivyokaa pale wenzako walipokaa. Maanake hivyo utaharibu mkanda, wataonekana wengine walisimama.
haya. Sasa huyu bwana tunaongelea habari la kuendelea, ngoja nisimame.
Haya.
Sababu huyu bwana wewe ngoja niwe mbali.
Kaa chini bwana Kaluta, mvua imeisha, hamna tena mvua. Kaluta, kaa chini tu, mvua imeisha tu.
Mimi ngoja nisimame. Fundi mitambo, hebu rekebisha, punguza kidogo ile treble. Treble iko juu zaidi. Bwana mwache. Mwachie. Ustaz, amin. Acha basi. Na Ahmad amesema sikilizeni matusi, vumilieni. Ili ni fundisho letu.
Haya.
Sasa anda kinyume na utaratibu wake, lakini sisi tunakwenda. Madam amenipa time, tunataka kumjua mtume aliyekuja. Tunataka kumjua mtume aliyekuja na ushahidi gani ndani ya Qur'an. Sasa hapa tunaingia kwenye debate, nimepewa muda. Kama saa moja ni nyingi, niambieni tunakupa dakika 30, nielewe hapa.
Haya, subiri kwanza Kaluta. Unajua mimi hapa ndio mwenyekiti. Nimechukua maiki, lengo kwanza niweke sawa sawa kwa sababu sielewa vizuri. Wewe ulikuwa umekaa chini mara umesimama.
Huyu ndugu yenu hapa, kama mtamtoa huyu, mimi sitaki huyu akae hapa kwa sababu analeta fujo.
Huyu bwana yeye alikuwa ananusuru vyombo tu kwa ajili ya mvua, hana lengo baya.
Wewe huwezi mtu anafanya debate unamnyang'anya mic wewe. Huyu ananyang'anya mic, sio Kiislamu.
Wewe baba, wewe hebu nyamaza kwanza, maana huyo anataka kutengeneza mazingira aonekane mtume yupo wakati hayupo. Sasa wewe anaweza akasema Mungu bwana anakunyang'anya maiki, tulikuwa naye kwenye gari, inawezekana labda umemhifadhi humo mtume anataka kumtoa. Sasa wewe na Mungu anaweza akakosesha mambo mengi. Haya, endelea.
Haya, hapo sasa. Sasa Ameeleza miongozo yote kuhusiana na nini kitakachotokea ndani ya Uislamu. Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii katika sura Al-Imran aya 82, fa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyyin, na kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposhika ahadi na manabii, lama ataitukum min kitabin wa hikma, nikisha wapeni kitabu na hekima, thumma jaakum rasul, kisha wafikieni mtume, musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji yale yaliyo pamoja nanyi, la tu'minunna bihi wa la tansurunna, ni juu yenu kumwamini na kumsaidia. Kitabu kilichokamilika kikishapatikana, Mwenyezi Mungu anasema atakuja mtume. Huyu mtume aje kufanya nini? Musaddiqun lima ma'akum, msadikishaji wa yale yaliyo pamoja nanyi. Natakiwa mfanye nini? La tu'minunna bihi wa la tansurunna. Tumeletewa Qur'ani, kitabu cha mwisho cha sheria, kitabu cha mwisho cha sheria kulingana na ahadi hii ndani ya sura Al-Imran aya 82 ni kwamba Mwenyezi Mungu anatuambia kisha kamilika kitabu atakuja mtume msadikishaji. Kitabu kimekamilika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimekutimizia neema yangu, wa raditu lakum al-islama dina, na nimekuridhieni Islamu iwe dini yenu. Sasa hii ahadi kwamba mtume msadikishaji wa Qur'ani lazima aje, ndiyo pale Mwenyezi Mungu katika sura Hud anatuambia wayatluhu shahidu minhu, shahidi mmoja atamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hii mic
Neno shahidi katika Qur'ani huwa inatumika kwa maana ya mtume. Mtume huyo ni nani?
unaweza kutoa wakati mic nenda kule muda huo.
Mwenyezi Mungu anasema katika sura Sad akimnukuu Isa bin Maryam aliyetoa bishara ya mtume msadikishaji kama yeye atakayekuja baadaye, jina lake litakuwa Ahmad. Aya inasema hivi, sura Sad sura 61 aya 7, wa idh qala Isa ibn Maryam, nakumbukeni aliposema Isa mwana wa Maryam. Hiyo ni aya Mwenyezi Mungu ustadhi, aya inazungumza kuongelewa, mioyo nitakiwe iburudike, sio kufanya istihza, sio istihza.
Naam, endelea bwana, endelea, endelea, endelea. Inshallah, endelea. Wa idh qala Isa ibn Maryam, endelea.
Ya bani Israil, enyi wana wa Israili, inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurat, nisadikishaye yaliyo mbele yangu katika Taurati. Isa anawaambia wana wa Israeli yeye ni mtume msadikishaji wa Taurati sambamba na ile ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika kwa manabii wote kwamba akishaleta kitabu na hekima kisha atatuma mtume msadikishaji. Kwa hiyo anasema ile ahadi tuliyoshika na Mwenyezi Mungu, mimi sasa nimekuja kusadikisha Taurati, kitabu kilichotungwa miaka 1300 kabla yangu na Nabii Musa, wa mubashiran birasuli, na nakupasheni habari njema ya mtume. Sasa huyu mtume anayetoa habari yake ni ya mtume msadikishaji kama yeye atakayekuja kusadikisha kitabu kilichomtangulia miaka 1300 kabla yake, kama vile Isa alisadikisha Torati iliyoteremka miaka 1300 kabla yake. Huyu mtume ismuhu Ahmad anayemtaja hapa ni mtume msadikishaji kama yeye, naye atasadikisha sambamba na ahadi Mwenyezi Mungu aliyofanya kwa manabii, kitabu kilichomtangulia miaka 1300 kabla yake, na mtume huyo jina lake litakuwa ni Ahmad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijamaliza, nikimaliza nitakwambia.
Sasa subiri kidogo kwanza, kwa sababu gani?
Sasa ndio hivyo tunachofanya Waislamu, unapoweka mapatano ni lazima pia mwenyekiti.
Mimi hapa ni mwenyekiti. Huyu bwana huyu akasema hivi, anataka atajiwe jina la mtume aliyokuja. Sasa mimi kwa sababu nishaona tayari ushataja jina, sasa nini uendelea wakati ushataja?
Mimi niliomba muda ili nifafanue.
Lengo langu nataka nijue.
Kama hutaki nifafanue, unataka kuwapotosha watu wasielewe nini ninachoeleza.
Haya.
Hutaki hawa watu waelewe nini ninachoeleza. Mmezima mic? Hayo umezima yenyewe.
Maiki bwana, nani kaenda kuzima hiyo wireless bwana, wewe umeshika vibaya.
Tatizo lako wewe unamtangaza amini za si mtume wakati sio mtume, ndio maana maiki inazimika. Hebu mwashie vizuri. Kwa sababu ile maiki unajua, kwa sababu unafanya kazi ya dini, sasa wewe sauti inazima.
Umeniomba aya na mimi nikaomba muda, kwa sababu aya kama ningesoma peke yake hata dakika moja inatosha, lakini ninapoomba muda katika debate, aya ni lazima ielezwe. Kama utaki aya niieleze, na maana utaki hao watu wanielewe, wanataka kuelewe jinsi ninavyoelewa.
Kaluta, sikiliza kwanza. Subiri kwanza kidogo Kaluta. Unajua Kaluta, mimi ninavyojua wewe ni mtu, yaani wa umri umenizidi hata mimi.
Sawa,
Umeona, ni mkubwa sana kuliko hata mimi. Uongo kweli? Lakini mimi ndevu nyeupe sina hata moja, wewe unazo.
ndio, sawa.
Umeona? Tulikubaliana hivi kwamba kwa sababu leo mashehe wetu wamechelewa, kwanza tunakwenda kwa mtindo wa maswali. Tutakapoona mashehe wetu wamewahi kurudi au wamewahi kufika hapa, kwa sababu wapo katika ziara mbalimbali, wengine wamekwenda sehemu mbalimbali, wanafika hapa. Wakifika mapema, ina maana tayari sisi tutakuwa tuko tayari debate. Sisi hatuogope debate. Tatizo lako ilikuwa uniulize mwenyekiti, kwa muda huu sasa tunaingia katika debate, je, muda tunauangalia unatosha? Sasa unaposimama unaposema tayari mimi nishasimama, niko katika debate. Mbona nyinyi mlikuwa mmeomba na tunaambia sisi hatuna tabu, isipokuwa tuangalie ule muda watakapoingia mashehe wetu, alafu na muda ambayo tayari unakwenda kwa debate. Kwa tunakuwa tunakwenda vizuri, tunaulizana maswali. Mimi hapo niliposimama sikuelewa kusema kweli kama mwenyekiti kwamba ndio katika debate. Fikra yangu yote, kwa sababu Osman Kadogoa au mtaalamu anaitwa director akauliza swali, huyo nabii mwenyewe ama huyo mtume aliyekuja jina lake nani? Na ndio maana uliposoma ile aya uliposema qala Isa ibn Maryam, mpaka ukafikia kusema kwamba huyu na ismu Ahmad ndio Ahmad unakusudia wewe, nikasema tayari, kwa sababu director swali aliouliza tayari kashatajiwa. Umeona bwana? Lakini sio kwa muda wa debate, kwa sababu bado hatujakaa tena kujua kwamba je, kwa muda huu, kwa sababu debate inakwenda dakika 30 30, lisali moja. Alafu hivi unafikiri tukienda kwa debate kwa muda huu tuliokuwa nao tunaweza tukakwenda vizuri, kwa sababu maana ya debate mwisho kuwa na maswali, sio kila mtu atoe maneno yake alafu aondoke. Hao wote hawa watakuwa hawaelewi chochote. Kifano sasa hivi hapo oh, Ahmadi ismu Ahmadi, ismu Ahmadi, Ahmadi mwenyewe ndio huyo. Sasa hawa walikuwa waelewesha kwamba Ahmadi aliyetaja hapa ndio yule Muhindi au Ahmadi huyu ni Mwarabu, walikuwa waeleze subiri kwanza.
Unanikatiza, niache nimalize, sijamaliza, unanikatiza.
Alafu pia vile vile subiri kwanza, kuna kitu hapo.
Islamu atapatikana mtume ambaye atatokana nasi, ambaye Mwenyezi Mungu atampa lakabu ya Isa bin Maryam, kwa sababu atafanana na Isa bin Maryam mtume wake. Isa bin Maryam alitumwa kama masihi wa Musa kuja kuwarudisha wana wa Israeli katika mafundisho sahihi ya Taurati. Huyu mtume anayemtaja Isa hapa kwa jina la Ahmad. Hata ziko baadhi ya hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza huyo Imam Mahdi atakayekuja jina lake litakuwa ni Ahmad. Kwa huyo Ahmad anayetajwa hapa ni huyo Isa bin Maryam ambaye Waislamu tunamsubiri tukidhani yuko mbinguni. Ni kwamba miongoni mwetu Waislamu atatokea mtume, na huyo mtume jina lake ndilo Ahmad, ambaye anakuja kuwakilisha ujio wa mara ya pili wa Isa bin Maryam. Ndio mtume anayetajwa pale. Kwa hiyo huyo Isa bin Maryam aya imeelezea mtume anayemtaja hapa, kamtaja kwanza ismuhu Ahmad, jina ni lile mtu analopewa wakati amezaliwa. Mbele ametaja sifa zake, mazingira atakayoyakuta. Anasema falamma jaahum bilbayinat, alipowafikia kwa ishara zilizo wazi, qalu hadha sihrun mubin, wala waliosikia na huyo Ahmad akasema huu ni udanganyifu ulio dhahir.
Vipi nikwambia uweke wewe?
Waman adlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba, na ni nani mdhalimu mkubwa kuliko yule amzuliaye Mwenyezi Mungu uongo? Wa huwa yud'a ila alislam, ilhali yeye anaitwa katika Uislamu. Huyu Mtume Ahmad aliyetajwa na Isa bin Maryam hapa, aya hii inaeleza atakapofika atawakuta Waislamu watakayemwona ametoka nje ya Waislamu, watamwita katika Uislamu.
Wale mashehe wameenda kucheza cricket wale.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye mashehe wetu wanataka kumng'ang'aniza hapa,
Ashakuja.
Wameenda kucheza?
hakuwahi hata mara moja
Walivaa nguo hivi tracksuit.
Eh.
kuitwa katika Uislamu na wale
Ndio hivyo walivaa.
Eh.
watu ambao aliwajia, aliwakuta Makureshi
Watu wameenda kucheza.
Wanasema wameenda Dar es Salaam hiyo.
wako nje ya Uislamu, hataki kabisa Uislamu, yeye ndio
Oh, ni kweli?
Wameenda da.
aliwaita katika Uislamu. Lakini huyu mtume anayetajwa hapa Aya inasema wa huwa yud'a, hii yud'a ni majhul, ila alislam, ataitwa katika Uislamu. Mtume Muhammad hakuwahi kuitwa katika Uislamu. Utang'ang'anizaje kwamba huyu ndiye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyu ni Mtume Ahmad, na ziko baadhi ya hadithi kadhaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema huyo Isa bin Maryam ambaye tunamsubiri kuja katika siku za akhir zamani, jina lake litakuwa Ahmad. Kwa hiyo ukiunganisha na aya hii tutapata picha kamili kwamba Isa hapa hakuwa na mtabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jina lake ni Muhammad. Majina ya Ahmad, Mahi, sijui nini, haya ni majina ya sifa. Jina ni lile unalopewa wakati umezaliwa. Mama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Amina alipokuwa mjamzito akaoteshwa ndoto, ameona nuru imetoka katika tumbo lake na kuangaza mpaka kwake, akaambiwa tazaa mtoto wa kiume na jina lake litakuwa Muhammad. Kwa hiyo sio mtume anayesema Isa bin Maryam, kwa sababu kenda mbele yudaa ila alislam inakataa kabisa mazingira haya kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa. Lakini Ahmad, Hadrat Ahmad, mwanzilishi mtukufu wa jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, alipotangazia ulimwengu kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, basi Waislamu wote waliokuwa na kufurishana wenyewe kwa wenyewe wakasahau tofauti zao zote, wakaungana na kusema kwamba huyu amekufuru, ametoka nje ya Uislamu na kuanzia leo ni murtad na inabidi arudi katika Uislamu ili tumkubali katika. Hivyo yudaa ila Islam inayotajwa hapa.
Haya, sawa sawa, tumekuelewa vizuri sana. Asante sana ndugu yetu. Ndugu yetu kapita vizuri, tatizo lake Kaluta siku hizi sasa sijaelewa, maana ana yale mazungumzo ya kiolokole. Lakini sasa unaenda wapi?
Mshaka mwingine.
Sasa unasema unarukaruka ili uonekane kwenye nini? Huyu bwana unaye matatizo yake.